Sasa sikia, hiyo hela ipo, sawa? Njoo uchukue nyumbani.
Kama ingekuwa ni hiyo pesa kirahisi, si angemtumia? Kwa nini akaifuata nyumbani?
Ah, dada mambo?
Safi.
Kwa mzima?
Utatunulia tuko jumla tatu.
Mkoa ngapi? Sikia kwanza, geukia kwa sababu mimi kamera yangu ipo huku kwanza. Ile pale ndo sawa. Mashoga zako ndo hawa. Oh?
Ndio hawa unaona.
Aha, kwa wote nataka tufanye wote.
Inabidi tu kama nikifanikiwa challenge basi inabidi utu surprise wote.
Waite, waite.
Okay. Guys, njoo mumsikilize huyu binadamu hapa kwanza.
Nimeitwa binadamu jamani, like serious.
Maana binadamu anafurahisha.
Mambo.
Poa, naitwa Rahma.
Unaitwa nani? Lahma. Ah, Lahma. Wewe dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Lahma Jacqueline, wewe unaitwa nani?
Shay.
Shay. Sasa aha, Shay nani?
Shairozi.
Shay Rose. Sasa ngojeni, mimi nataka tufanye challenge na tukifanikiwa kufanya hiyo challenge mimi nawanunulia chochote huko. Tupo hapo.
Hmm.
Sasa mnaogopa nini?
Kitu gani?
Chochote yani wewe utachagua, mimi nakununulia.
Mm. Mm.
Mpo hapo.
Ah, sawa.
Aha, sikiliza basi, njoo.
Inahusu nini kwanza?
Wewe usiogope. Sawa, sikiliza hapa, wewe simama hivi. Simama hivi tuonekane wote wote. Kati yenu mnaonekana.
Tunaonekana kwenye kamera.
Kati yenu nyewe watatu hapa. Sawa. Ni nani mpenzi wake ana hela kwanza kuliko wote? Wewe mpenzi wako upo single?
Mimi niko single.
Naomba tumuone Rose yupo single.
Nipo single.
Single Rose. Wewe?
Mimi anasoma.
Wewe anasoma. Ni mwanafunzi kwa hela ana. Sikiliza. Wewe hapo.
Okay, mi nashukuru kajipatapata kiasi chake na mudu
Anafanya fanya. Anakuhudumia.
sana. Wewe uone, wewe uone.
Anakuhudumia sana. Wow, amazing. Sasa challenge yangu ndio inakuja hapa. Wewe ni
Rahma.
dada Rahma, wewe Jacqueline.
Jacqueline.
Jacqueline unaweza. Sasa hii ndio challenge. Ukachukua namba ya mpenzi wako, ukamgea Rahma hapa. Afu Rahma, usishtuke. Wewe unamwamini wewe? Afu Rahma amuombe mpenzi wako shilingi 500,000. Mpenzi wako tuna prove kama mpenzi wako ana hela.
Aya, kwa bahati mbaya hizo pesa akampatia, inakuwaje?
Sasa ndio deal tumepiga hela. Wewe ngapi tunapiga hela?
Okay, fine.
Mimi najua kwamba itakuwa ugumu, anaweza ka mpe namba hapo. Jamani, kinachofanyika hapa ni kwamba dada Jacqueline anamgea namba dada Rahma.
Rahma.
Kwa mpenzi wa Jacqueline anapigiwa na Rahma, anaombwa shilingi 500,000 sasa hivi. Alafu tuone inakuwaje hapo. Wewe ambaye uko single, mstaje, mwandikie. Watu wanachukuaga namba za simu hapa. Baadaye shwa watu wakishaona 500,000 imetumwa wanajua hey, huyu mpenzi ana hela huyu. Wanaanza kunini, wanaanza kusumbua. Ya, mpigie hapo.
Ndio yeye.
Ya, ndio hiyo nimekuandikia.
Nimpigie.
Mpigie. Mpigie. Muombe hela. Wewe uwezo wako wa kuomba hela kwa shemeji yako. Omba hela tu. Weka rauli, weka rauli.
Naomba tusikie.
Ya, tunaweka rauli.
Mambo Shem. Shem.
Oh, niambie.
Mi Rahma hapa.
Oh, Rahma, okay.
Rafiki yake na Jackie.
Okay.
Ile
Rafiki yake na Jaki, sawa.
ya tunakaa wote ya.
Niambie.
Nilikuwa nakwambiaje Shem,
Ndio.
tunajua sisi boom tumecheleweshewa.
Umebaiwa ada.
Inahitajika kama 500,000 hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hiyo hela kama itawezekana, hata leo kama utakuwa nayo.
Ah, wewe kwa hitaji kwa leo.
Mm.
Sasa sikia, hiyo hela ipo, sawa?
Mhm.
Ila njoo uchukue nyumbani.
Nyumbani tena.
Eh, kwani kuna shida gani? Wewe njoo uchukue nyumbani. Na wewe una shida ya hela.
Shem, mimi si shemeji yako lakini afu si unajua Jackie jinsi alivyo.
Hapana, sio swala kani shemeji, yani kuna mwingiliano gani kwamba wewe kuwa na shida na mimi kuambia kuja njoo nyumbani?
Yaani sidhani kama yani Jackie ataelewa hili swala.
Hakuna shida, wewe una shida na mimi nataka nikusaidie. Wewe njoo nyumbani chukua hela hii.
Haya, nyumbani ni sehemu gani?
Mikocheni Warioba.
Haya.
Eh, njoo sasa, natakiwa wahi kidogo sasa kwa sababu nina safari kidogo ya kutoka kwa wahi.
Haya, nakuja.
Ah, chap.
Haya.
Wewe unacheka nini? Huyu mbona huyu mnafiki huyu? Jackie.
Mimi naomba twende.
Huyu ndo shemeji. Huyu ndo shemeji.
Ndio
Ndo mwenyewe.
kabisa, nashangaa kirahisi rahisi tu njoo nyumbani, how come? Yaani kama ingekuwa ni hiyo pesa kirahisi, si angemtumia? Kwa nini akaifuata nyumbani?
Ah, sasa ndo the way conversation zilivyoishia. Umeelewa? Yaani wewe unasema?
Twende. Mimi nataka twende ili tukamwone ushemeji. Maana
Rozi, seriously, kwa sababu hela angetuma kweli.
Hey.
Mimi mwenyewe naona yani hilo swala la kwenda lina make sense. Wewe unasemaje?
Hamna bana, tuacheni hayo mambo bana.
Nyumbani anaenda kufanya nini?
Wewe unataka tusiende?
Hamna bana, tusiende. Tuachane navyo.
Ah, just ina make sense tukienda. Kwa sababu tunaenda kuhakikisha anaweza kufanya hivyo.
Hamna bana, sio uzuri. Ushaanza kumuona amekuwa out of mood, bora tuondoke.
twende. Twende.
Hamna bana.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Yaani mimi kusaidiwa sikatai, lakini kinachompeleka nyumbani nini? Aende kufanya nini huko nyumbani? Si angemtumia kama anataka kumsaidia?
Sasa ndo huo ubishi tumalize kwamba tujue anaweza, kama anaweza akampa hiyo hela.
Basi sawa, twendeni.
Kwani kuna shida gani jamani?
Si ameshamtumia location, basi twendeni.
Amekwambia wapi? Alisema
Mikocheni Warioba.
Mikocheni Warioba. Sasa sikilizeni, sawa? Nyie chukueni hizo nini hizo vitu ambavyo
Mimi sioni kama hili jambo ni hivyo, yani tungeachana navyo.
sasa tuna wewe twende. Twende. Kwani wewe una issue yoyote na yule?
Sina issue naye, lakini yani siwezi kumuona mwenzangu akiwa hivyo, yani
Sasa twende bwana, tutajua huko.
Twende.
Twendeni.
Nyie mnaogopa nini?
Sawa. Kwenye swala la wewe na wewe. Twendeni. Ah. Twende. Jamani. Ndugu wetu ana mawazo hata gari ya wazi. Anawaza huko tunakoenda. Sikilize, sasa tukifika huko tunaingia wote au tunafanyaje? Maana mimi mwenyewe nataka nashindwa kuelewa. Tunafanyaje?
Hatuwezi ingia wote. Yaani hivi anatakiwa ingia peke yake, afu akishaingia ndani atatutumia hata message ndio sisi tufuate.
Eh.
Tutaharibu tukienda wote.
Kwa hiyo tusiingie wote. Si ndio? Huyu.
Kwani si ndo kaitwa? Basi tutafika tengee kwanza.
Okay. Wewe mwenyewe umesikia. Wewe ndio utaingia. Alafu sisi wewe ndio utatupa mawasiliano kwamba bana shemeji yuko salama. Sasa unaenda kule unatuchoma kwamba wako hapo nje watu ah.
hamna, siwezi kuwachoma, nitaingia.
Tufanye hivyo ili mnini jamani. Tunahuku tunatembea huku tumekutana gari linawaka. Huku mapenzi ya watu yanawaka, mimi nashindwa hata kuelewa. Mpigie simu kwanza. Sasa hapo asije akatusikia hapo dirishani. Sogea, sogea, sogea. Simu. Ampigia simu jamani.
Hello. Shem, nimefika, nipo hapa nje.
Kafika, njoo hivi. Zima mwanga, mwanga usionekane, zima mwanga, zima mwanga. Mwanga. Ameingia. Tulia, tulia, tulia. Njoo, njoo. Oa yuko hapa. Kashafunga mlango. Dirisha si ndio hili?
Dirisha lipo hapo hapo.
Kwa hapa tunaona kwa hapa.
Yaani kila kitu hapo kinaonekana.
Haya, sogea. Hawezi akatuona.
Hawezi kuona.
Aha, okay, okay. Jamani, ese. Njoo huku.
Mimi nataka nione.
Jamani, wewe na kelele.